Kuna vitu vingi ambavyo adui anavileta ambavyo kwa macho ya damu na nyama ukivicheki unasema ah, hapa natoboa. Lakini ngoja uweke pesa yako uone. Ni kama adui waga anajua saa ambayo una neema kwenye maisha ya kwako. Cheki hata watu wanaokuleteaga. Anakuleteaga watu wa aina ya nzi. Nzi huwa hatui kwenye chakula cha moto. Nipungie mkono namna hii. Saa ukiwa na hela, hakikisha una connection nzuri na Mungu ili usifirisike hizo hela. Kwa nini? Kwa sababu ukipoa saa umekamata hela, ukiwa wa baridi, watu wa aina ya nzi wakuja kudokoa hicho chakula watakuwa ni wengi sana. Hautapata wawekezaji kama nyuki. Nyuki ni mwekezaji. Utofauti wa nzi na nyuki ni uwekezaji. Nyuki wakati wa maua yeye ndo anaenda kudonoa pale, anaenda kuwekeza, tunapata asali. Lakini nzi wakati wa chakula ndo tunamuuliaga kwenye sahani pale na kile kidude cha kuulia nzi kile. Kwa kuna vitu kwenye maisha ya kwako, saa unapataga hela vinakujaga kwa ajili ya kutoa hizo fedha. Na mimi nakwambia, ukijaribu kupiga hesabu fedha ambayo imewahi kupita kwenye mikono yako, wewe ni tajiri wa kutisha sana hapa Boko. Yaani wewe ulishafikaga mbali vibaya mno. Jaribu tu kuangalia mikono yako imewahi kushika fedha kiasi gani tangu umeanza kujitambua. Ungekuwa unafanya kama nyuki uwekezaji, leo tungekuwa tunavuna asali kiasi gani? Alafu cheki fedha ambayo Mungu aliwahi kuipitisha kwenye mikono yako, uliwahi kuifanyia nini? Utagundua ulifanya starehe zaidi. Ulikuwa kila mshono ukitoka lazima ushone. Kila aina ya unywele wa rasta uliotoka ulisukaga. Haya, angalia, baada ya siku 4 ulifumua ukasuka tena. Na rafiki yangu aliniambia, mwalimu nisaidie, mke wangu anasuka kila baada ya siku 4 nywele za 50,000 50. Nikamwambia una kiwaki jeshi nyumbani.